Naona timu ya Azimio, lakini Junet alienda wapi? Eh? Niliwacha akisema sijui meno ya nani ilifanya nini. Mwisho nikiona rally yake. Lakini sasa nataka kuanza rally is fake. Sasa wewe rafiki yangu Junet na timu yenu hiyo mwingine, small advice tu baba kwa njia mzuri. Mbona unaumiza mzee wangu na mnajua huyo mzee ana maneno, ni nyinyi mnamkoroga. Tufanye hivi, tufanye hivi, sijui ndio nini ifanyike. Why? Why do you just advise mzee in a good way? Eh? Ule jamaa wake mwingine, ule rafiki yetu ule mwingine, najua pia na advice aende hiyo maandamano, lakini mko nyuma sana my friend. Sisi kama Kenya Kwanza tulipata serikali na tukanyamaza nga, tunaangalia tu. Nyinyi mngepata hii serikali, ile kelele ingekuwa Nairobi na Kenya na dunia mzima, wah, sijui mngesema nini, but we don't have time. Sisi tunajipanga tutimize maneno ya hustler, housing, tujenge hiyo makanisa yetu mlikuwa mnadharau, nasema tunaenda kanisa kila siku sijui nini na mambo mingi yenye tuko naye. Nilikuwa naona mjinga mwingine alikuwa mbunge wa Western somewhere akiambia watu ati mnaweza kula pesa ya Hustler Fund. Nyinyi ndio adui ya Wakenya, mabwenyenye ya umaskini. Hamtaki watoto wa maskini wapate na wajipange progress, kutengeneza kuenda mbele. Mumezoea tu kuchochea, kuvunja, kuharibu. Yani you cannot advise kwa kutengeneza, kwa kutafuta, kwa multiply. Unajua hii dunia you must think beyond yourself. Hmm? Hata kwa maisha yako mwenyewe. Lakini sasa mko tu kwa maneno ya kuharibu. Hmm? Na mimi nawaomba hata hii maandamano mnataka kufanya hii mnataka kufanya, tafuteni kiwanja yenye hakuna miti, hakuna nini, muongee kabisa. Nyinyi mnafikiri mlitukoroga, sisi tumetoka kwa kichaka tumefika kwa serikali. Mjipange vizuri na mfikirie kwanza before mfanye, fikirieni vizuri.